Naam, moja kwa moja basi mpendwa msikilizaji, ni wakati basi tuingie katika zile Pitapita za kwangu kwa kiduchu tu kabla tupate kuendelea zaidi. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu basi nianzie eneo la inaitwa Marel. Marel iko kule Bungoma, yani Bungoma. Watu wa Marel mpo? Marel kuna jamaa mmoja wa hapa amekuwa gumzo mtaani kwa kuuza runinga yake ya kifahari ili kupata hela za kumpa demu wake. Jamaa na mchumba ambaye wanapanga kuoana, lakini sijui labda ilikuwa ni kutaka kumfurahisha mwaka mpya ama ilikuwa kuwaje. Jamaa kaenda, alijaribu kwenye ploti akope mtu amkopeshe shilingi 5,000, hakupata mtu wa kumkopesha 5,000. Kwa hivyo kwa sababu hakupata, akaenda kwa nyumba yake akachukua runinga, TV yake ya kifahari. Ni TV ambayo iko worth 30,000 Kenya shillings kwa sasa, shilingi 30,000. Lakini alienda, habari zasema kwamba mwenye alimanage kununua hiyo TV alinunua kwa shilingi 4,500. Kisa na maana amfurahishe mpenzi wake. Really? Unauza TV ya shilingi 30,000 kwa shilingi 4,500 ndio mfurahishe tu mpenzi wako. Hivyo ndio mtaishi kwa nyumba mshaoana. Wanaume pia wacheni hiyo kiritimba yenu hii. Unafika mahali ati unataka kumfurahisha, unataka kumridhisha, yani muonyeshe wewe ni yule msee. Akitisha unampatia, akitisha unampatia. Mtakapooana ndipo utajua ujui. Haya, sasa hii unafurahisha mtu mpaka unajiingiza kwa madeni na hasara ya bure tu. Haya, yalifanyika wapi? Kule Bungoma. Mwanaume mmoja kutoka kule Marel Bungoma. Atwaingo. Ufurahishe mtu alafu baadaye akwambie bye bye. Utajua ujui. Haya, yalifanyika wapi? Marel Bungoma. Tafadhali kwa ndugu ambao wanasikiliza, usije ukafika mahali ukajiingiza kwa madeni kumfurahisha mtu, na especially saa hizo hata hajakuwa mke wako, ni mchumba tu, mnapanga kuoana tu. Haya, sije ukaniambia si kuambia, utalilia chooni. Unajua wanaume wanasema hataki kulilia mbele ya watu, utalilia chooni tu peke yako. Haya, nikatoka kule basi nikavuka mpaka Mitaboni kule Machakos. Kule Mitaboni Machakos kuna kisa kimoja ambapo jamaa mmoja wa hapa anayeshabikia siasa sana, unajua saa hizi msimu wa siasa bana, siasa kuliko mlo, alifukuzwa katika kambi ya mwanasiasa fulani kwa tuhuma za kuwa msaliti. Hey, haya, kama wewe ni msaliti jipange. Yasemekana kwamba, inaarifiwa kwamba jamaa huyo alikuwa akionekana mara kwa mara na mpinzani wa mwanasiasa huyo na ikashukiwa kuwa alikuwa fuko wake. Walimwambia hivi, tunataka watu waamini kabisa, lakini sio wasaliti, wadaku, wambea na ndumakuwili kama wewe, kama wewe hatukutaki. Kwa hivyo hii mchezo wako huko, yani unajua kuna watu wanatamaa, anataka kule huku, anataka kule kule, yani anataka kula side zote. Hiyo tabia my friend, itakuingiza pabaya. Kwa hivyo fanya hivi, jipange, weka msimamo wako, la sivyo hii mambo ya kuwa ndumakuwili, mtaka vyote ukosa vyote. Haya, kwa hivyo jamaa alikuwa anaunga mkono mwanasiasa huyu, lakini kidogo kidogo anamuona yule mwanasiasa mwingine. Kwa hivyo akamwambia fanya hivi, hii watermelon ishia nayo, akafukuzwa. Kwa hivyo alipoteza vyote, sijui. Naam, nimalizie hapa Nairobi eneo la Mirema, hapa Nairobi eneo la Mirema ambapo kizaza kilizuka katika baa moja iliyoko eneo la ni baa na hoteli inaitwa bar and restaurant moja eneo la Mirema pale, ambapo inasemekana kwamba jamaa mmoja alipewa kichapo cha mbwa, alishughulikiwa. Unashindwa, mtu anapigwa kwa hoteli, kwa nini anapigwa? Kisa na maana, kumbe jamaa alikuwa ameahidi marafiki zake, naenda kuwalisha, yani niwanunulie kile mnataka. Unajua kuna yule anasema nataka mlete madhara kwa mfuko yangu, nataka twende pale kula kile unataka kula, kula ushibe. Jamaa wakajiandaa, wakatengeneza appetite, hawakula chochote, wakaenda wakutana naye. Jamaa kumbe alikuwa anawachezea, anacheza game. Ambia hii ni Januari, mtajua mjui. Wakakasirika, wakasema oh, unatucheza game. Wakamchapa. Ai, hao ni marafiki kweli? Lakini hao unaahidi aje watu Januari hii basi tunaenda kwa baia food alafu. Hai. Acha niachie pale mpendwa msikilizaji, ni katika Pitapita za kwangu asubuhi ya leo, nami hapa VMM. Wasema wenyeji kwamba kuishi kwingi kuona mengi, lakini tembea zaidi pia ujionee mengi zaidi. Haya ndio haya asubuhi ya leo, VMM kwenye Pitapita za kwangu.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.